La tanfa'uhu ta'atu ta'iin, Allah hapati manufaa yoyote kwa utiifu wa wale wanaomtii. Sio mkaona kwamba kuna watu wanamwabudu sana, yeye anapata faida. Hanufaiki na chochote kutokana na taa ya viumbe wake wanaomtii. Labda wanaomtii wanamuongezea kipato, wanamuongezea nguvu au vinginevyo. Hata wakimwasi wote, yeye anabaki na sifa zake nzuri vile vile tu na nguvu zake vile vile tu. Taa ya viumbe wake haimuongezei chochote, haimpi manufaa yoyote. Wala tadhuruhu maasiyatu al-asin, wala hayamdhuru Allah maasi ya wenye kumuasi. Msije mkaona mnaasi hamfanyi anavyotaka mkasema labda yeye anadhurika, anapata matatizo, anaharibikiwa. Hapana, mkiasi hamumdhuru, mkimtii sana hamumuongezei kitu, anabaki kama alivyo. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, anarudia tena, ni milki yake Allah vyote vilivyoko mbinguni, zikiwemo mbingu zenyewe na ardhi na vilivyopo ardhini, vyote ni vyake, kavivumbua mwenyewe bila ya mfano aliyouiga kutoka mahala popote. Wakafa billahi wakila, na Allah anatosha kwa wale wanaohitaji msaada, wale wanaojisikia ni wategemezi, Allah anatosha kuwa ni mwenye kumtegemea. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, anayemtegemea Allah kategemea mahala muwafaka, anatosha Allah kumtegemea. Kafa bihi hafidha liamali ibadihi, Allah anatosha kuwa ni mwenye kutunza vizuri rekodi za amali za waja wake, anawahifadhia walichotenda, kakidhaminia malipo na atawalipa waliotenda mema mpaka wataridhika. Anayatunza pia wanaoharibu na atakuja kuwalipa uharibifu wao, na wala yeye hatopungukiwa na chochote. Maharibiko yanayofanywa na watu, matokeo yake watakuja kuyakuta wenyewe. Allah ni wakili, anatunza kumbukumbu za matendo ya waja wake, na kuna siku mbele huko, siku ya malipo, atakuja kuwalipa kila mmoja kwa mujibu wa alichofanya. In yasha, kama akitaka Allah, yudhhibukum ayuha nnasu, anaweza kukuteketezeni nyote watu. Angelikuwa anahukumu kama wanavyohukumu wanadamu, akasema sioni faida ya viumbe hawa wanadamu, ukorofi mtupu tuna maasia, nateketeza generation hii ya wanadamu juu ya dunia. Na kisha fanya hilo zoezi wakati wa Nuh. Kwa hiyo anasema in yasha, kama atataka, yudhhibukum ayuha nnas, anaweza kukuangamizeni nyote ardhini pakawa hapana mtu hata mmoja. Wayati bi akharin, alafu akaleta wengine. Akisema kwa tathmini yake, sasa hivi wanadamu waliopo hawana maslahi, ni maasi ya kwenda mbele, ufisadi, uharibifu, hawa nafuta. Anao uwezo wa kufanya hivyo. Dakika 5 nyingi hatupo. Wakati wa Nuhu kaiambia mbingu, mwaga maji. Kwa hiyo juu maji yakawa yanamwagika, hayana limit. Na ardhi nayo ikaambiwa toa maji yako kila mahala, mpaka majangwani, sehemu zisizokuwa na mazoea ya maji zikatoa chemchem za maji. Faltaqa almau ala amrin qad qudira, yakakutana maji yanayomwagika kutoka juu na yanayozuka kutoka chini kwenye jambo ambalo lilishapangwa zamani.
Ardhi yote ikafunikwa na maji. Waliobakia ni waliokuwemo kwenye safina, kwa sababu safina ndo ina tabia ya kuelea juu ya maji. Na ndo maana sisi tuliopo leo tunaitwa ni watu wa kizazi cha pili cha Adam, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin. Hawa ni kizazi cha wale watu tuliowabeba pamoja na Nuhu kwenye safina yake. Sasa hilo zoezi kwa Allah sio gumu. Akitaka kusema anafuta uwepo wa binadamu duniani, anasema hilo jambo dogo sana, jepesi. Hatishi, ndo ukweli wenyewe ulivyo. Sio kwamba anatisha, ndo ukweli wenyewe ulivyo. Iyasha, kama atataka Allah, yudhhibukum ayuha nasu, anakuangamizeni nyote nyinyi watu. Wayati bi akharina, alafu walete wengine. Akitaka kuleta wengine wanadamu, ataleta wanadamu wengine. Akisema nataka niumbe kiumbe mpya zaidi ya binadamu, anaweza. Kwani sisi tumekuja mwisho? Alishaumba viumbe vingi tu, mpaka malaika wakaambiwa nataka niumbe kiumbe kwa dongo, nikimkamilisha mpeni heshima. Hakuwepo. Kwa hiyo na hilo Allah akitaka anaweza kulifanya tena. Sema wanadamu sasa hivi hawafai, wamepoteza mwelekeo, malengo yangu hayakufikiwa ya kuwaweka hawa, naondoa nilete wengine. Anasema anaweza kufanya hivi. Ya ayuhannasu, aya nyingine imesema enyi watu, antumul fuqarau ila Allahi, nyinyi kwa Allah Mola wenu ni wahitaji tu, hamna mnachojitegemea wala mnachokiweza. Manufaa yenu na malengo yenu, mahitaji yenu yote mnategemea mtimiziwe na Mola wenu. Antumul fuqarau ila Allahi, nyinyi binadamu ni mafakiri, yani ni wahitaji kwa Allah. Allah mnamuhitaji. Ukijiita mkulima, wewe si unaenda kufutika mbegu zako ardhini. Ardhi si yako, ardhi inapokea maagizo kwa muumba wake, alafu wewe ukawa kafiri. Kama si idhini ya huyo muumba, hata ardhi ingekugomea ikawa haioteshi chochote. Lakini asema ardhi haiasi, inatekeleza majukumu iliyopangiwa. Kwa hiyo ukijisifia ukulima, mafanikio ya ukulima, basi unarudi tu kwamba unatumia neema na fadhila za Allah. Ukitupa mbegu zako pale, unamuomba Allah. Wewe ukishaweka mbegu unaenda zako nyumbani kulala, au ukakaa kwenye vijiwe ukacheza kera mzumna na nini, hata shukurani huna. Kule shambani kwako kuna kazi inafanyika pale kwenye udongo saa 24. Baada ya wiki ukaja kukagua, unafurahi, imeota mimea mizuri. Nani kafanya hii kazi? Ukijisifia mafanikio ya biashara, basi biashara unaamiliana na viumbe wa Allah, lazima uwe na wateja. Unatafuta bidhaa zako ukaweka, wanakuja waja wa Allah, unachukua pesa zao, ndo unazozitafuta. Yote hiyo mipango ni Allah ndo anategemewa. Kwa hiyo nyote binadamu ni wahitaji. Hata mfalme au rais naye huwa ana shida wakati mwingine, akaenda kwa mganga, akategemea sana msaada wa mganga wa kienyeji, mzee wa busara, lakini anaonekana ana hadhi kubwa. Fakiri kumbe na yeye ana shida zake, anahitaji msaada. Kwa hiyo Allah anasema ya ayuha nasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi nyote ni mafakiri kwa Allah, mnamuhitaji. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ndo mkwasi tajiri ambaye ana sifa njema, hamuwezi kumchafulia sifa. In yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, kama atataka anaweza kukuangamizeni nyote mkikorofisha, alafu alete viumbe wengine. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hili kwa Allah halishindi, si jambo gumu kwa Allah, hili jambo dogo mno. Kwa hiyo hapa amesema hivi, aya nyingine zipo nyingi tu, katumia lugha nyingine, lakini anasema kumwangamiza binadamu halafu akaleta kiumbe mwingine, kwake ni jambo dogo sana. Maana anapotaka kufanya jambo Allah si lazima aangalie mali ghafi nitapata wapi, sijui niagizie nchi gani au kwa mtaalamu gani. Hapana, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mambo ya Allah anapotaka kufanya jambo jipya ni kiasi cha kusema tu kuwa kitu fulani na kinakuwa. Kauli hiyo ndio imetengeneza mbingu na vilivyomo mbinguni, ardhi na vilivyopo ardhini. Kwa hiyo sasa vitu vilivyopo kubadilisha jambo dogo sana. Yani anasema Allah, lau arada Allahu, kama Allah akitaka, la ahlakakum, angekuangamizeni, wa afnakum, akakutoesheni nyote mkatokomea. Lau arada Allahu, akitaka Allah, la ahlakakum wa afnakum, angelikuangamizeni nyote akamaliza kila kitu. Wa ata bi akharina ghairakum, akaleta viumbe wengine wasiokuwa nyinyi. Akisema nataka nilete binadamu, lakini hao nitakaowaleta sasa hao hawatoniasi, watakuwa wamenyoka, nitakavyo wanataka, nsichotaka wataacha. Akitaka anaweza kufanya hivyo. Wa kana Allahu ala dhalika qadira. Hapa kamalizia hivyo. Kule kasema wama dhalika ala Allahi biaziz, suala la kubadilisha nikaondoa hawa nikaleta wengine, hilo kwa Allah si jambo lenye kushinda. Hapa kamalizia kwa kusema wa kana Allahu ala dhalika qadira, Allah juu ya kufanya hilo ni muweza, hilo jambo liko ndani ya uwezo wake. Wamechosha wanadamu, hawana kheri yoyote, kazi ufisadi tu, ninawaondoa. Anaweza kufanya hivyo. Ataleta wengine waliokuwa wazuri kuliko hawa, anaweza kufanya hivyo. Siweki tena binadamu, naweka viumbe wengine bora kuliko binadamu, anaweza kufanya hivyo. Wa kana Allahu ala dhalika qadira, Allah ni muweza kufanya jambo hilo. Qadiran ala dhalik, ni muweza wa kufanya zoezi hilo, si gumu hata kidogo. Man kana yuridu thawaba dunia, mtu yoyote anayetaka maslahi ya dunia, kaja duniani kafumbua macho kaona hakuna kitu kama dunia. Kwa hiyo dakika zake za saa 24 za usiku na mchana, yeye yuko kushughulikia dunia yake tu, atengeneze pesa, ajenge majumba, anunue magari, kinachoingia duniani na yeye awe nacho. Anataka hivyo aishi vizuri duniani, ndio hiyo thawaba dunia. Man kana yuridu thawaba dunia, mtu yoyote yule ambaye anataka mafanikio ya dunia, yeye anasema mimi nataka dunia yangu inyoke, nifanikiwe kama walivyofanikiwa wengine. Aelewe hivi, man kana yuridu thawaba dunia, mtu yoyote anayetaka mafanikio ya dunia aelewe hivi, fa inda Allahi thawaba dunia wal akhirah, mafanikio ya dunia hii na mafanikio ya akhera yote yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anaye authorize nani afanikiwe na kwa kiwango gani, kwa kiasi gani, nani anataka mafanikio lakini simpi, nani anataka lakini nitampa nusu. Allah ndo anayeamua hata hayo ya dunia, yeye ndo mpangaji na ndiye ana authorize, anaidhinisha, anaruhusu. Kwa hiyo hata hayo unayoyataka ya dunia yako yako katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana yuridu thawaba dunia, mtu yoyote awaye akitaka mafanikio ya dunia ajue fa inda Allahi thawaba dunia wal akhirah, ziko mbele ya Allah thawabu za dunia na za akhera, mafanikio ya dunia na mafanikio ya akhera ni Allah ndo aliyemiliki.
na ndiye anayempa anayetaka kumpa. Man kana yuridu al-akhirah, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha. Al-ajila ndo hii dunia. Man kana yuridu al-ajilata, yoyote anayetaka dunia akahangaika kufukuzia hayo mafanikio ya dunia, akhira akaidharau, ajalna lahu fiha, tutampa haraka hiyo dunia yake hapa duniani. Lakini dunia kwa sababu ndo iko mbele ya Allah, tunampa dunia ma nashau liman nuridu. Anayetaka dunia, dunia huwa tunampa yule tunayemtaka sisi na kwa kiwango tunachotaka sisi. Inawezekana kwa makadirio yako ulikuwa umekisia upate kingi, Allah asikufanikishe kufikia malengo uliyotaka, kwa sababu yeye huwa kashapanga, nikimpa hiki ataharibu sana. Anataka dunia lakini nitampa kiasi hichi inatosha. Maana shau, tunampa tutakacho sisi, kiasi anachotaka Allah ndo utapata. Hata kama juhudi yako itakuwa kubwa na msaada wa watu wengine duniani utakuwa mkubwa kwako, utapata kile anachotaka Allah, na yeye ana vigezo vyake na ana sababu zake. Liman nuridu, na hiyo kutoa mafanikio ya dunia tunampa yule tumtakaye. Mwingine anataka na juhudi anafanya, hatumpi, alafu tunamtia motoni. Ajalna lahu fiha ma nashau liman nuridu, tutamharakishia kumpa mafao ya dunia kiasi tutakacho yule tunayetaka kumpa. Thumma ja'alna lahu jahannama, halafu baada ya kupata hicho alichokitaka cha dunia au tulichompa, tumemjalia makazi yake itakuwa ni moto wa jahannam. Akishamaliza dunia yake anaenda motoni. Wasaat masira, yaslaha madhmuman madhura, ataingia kwenye moto hali ya kuwa ni mtu mwenye kulaumiwa na mwenye kudharauliwa. Waman arada al-akhira, na anayetaka mafao ya akhira, wasaa laha sa'yaha, na akafanya zile sababu za kuyapata hayo mafao ya akhira. Maana hayatolewi tu kama ofa, anajituma kutengeneza thawabu za akhira. Wa huwa mu'minun, na anayefanya mambo ya kupatia thawabu za akhira shote awe mu'min. Faulaika kana sa'yuhum mashkura, hawa juhudi yao huwa haiendi bure. Mashkuran, inashukuriwa kwa sababu wanalipwa. Kajituma kufanya mambo yatakayomfaulisha akhira, basi juhudi yake inathaminiwa na atalipwa, atafanikiwa kweli kupata mafao ya akhira. Wa kana Allahu samian basira. Aya imemalizia kusema Allah anasikia yanayosemwa na waja wake na anaona wanayoyafanya. Samian, anasikia, basira, anaona. Man kana yuridu biamalihi ajra dunya, tafsiri ya aya. Watu wote duniani wako active, wanatenda hili na lile, lakini tumeambiwa kila mtendaji huwa ana nia, ana lengo katika analolitenda. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, matendo yote wanaofanya watu watalipwa matokeo ya vitendo vyao kwa mujibu wa nia zao. Sasa ndo huyu mtu huyu anafanya na huyu anafanya, lakini huyu anafanya kwa makusudio ya kupata mafanikio ya dunia, huyu anafanya kwa makusudio ya kupata mafanikio ya akhera. Wanalipwa wote kwa mujibu wa nia zao. Man kana yuridu biamalihi, mtu yeyote ambaye anafanya amali lakini anataka kwa ile amali anayofanya ajra dunia, apate maslahi ya dunia, mafao ya dunia. Anafanya kama wanavyofanya wengine, lakini huyo anafanya kwa lengo la maslahi ya dunia, na mwingine anafanya kwa lengo la kutaka maslahi ya akhera. Yote haya mawili ya kutaka dunia na akhera, fa inda Allahi ma huwa a'la wa asma, yote mwisho wake authorizer ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo mtukufu mwenye maamuzi ya juu anayetajikana. Kama unamwamini humuamini, unamuheshimu humuheshimu, ukawa muumini ukawa kafiri, wewe ni kiumbe wake. Kwa hiyo yako yale aliyoyapangilia kwako, kama unajua au hujui. Kwa hiyo Allah ndo ambaye kamiliki kila kitu. Ukitaka dunia anakujua huyu mja wangu, lakini anataka dunia, nitampa kwa kiasi cha 30%. Huyu anataka ninampa dunia 100%. Wako watu wamekunjuliwa dunia. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbiki, wote wanaotaka dunia na wanaotaka akhera, Allah anasema anawapa vya kutosha. Numiddu, tunawakunjulia sana. Wenye kutaka dunia wako tumewapa hiyo dunia, na wenye kutaka akhera wako tumewapa akhera. Min atai rabbik, hii ni katika utoaji wa Mola wako. Wama kana atau rabbika mahdhura, na Mola wako si dhalim, hana choyo. Huyo ambaye huwa anamkadiria huwa anakisia maslahi mapana ya ulimwengu kwa ujumla. Huyu nikimpa kingi, maharibiko yatakuwa makubwa, nitampa kiasi hiki kinamtosha. Si kwamba anakuonea choyo, lakini anaangalia na maslahi mengine mapana. Allah anasema anasikia maombi ya wenye kumwomba, lakini mpo watatu, mmoja anamuombea mwenzake apofuke macho. Tuseme Allah amsikilize, haya, nimesikia dua yako, nitampofua macho. Na aliyeombewa dua na yeye kamuelekea Mola wake, ndo huyo huyo, Mola ni hifadhi na utelezi na kilema na madhara na uhasidi na dua mbaya. Sasa wewe umeomba, umemwomba yeye, na huyu kaomba, kamuomba yeye. Halafu wewe unasema Allah anajibu kila dua, anajibu zote, lakini atajibu vipi? Huyu mpofue macho, huyu anasema nilinde. Sasa hapa ndo anapofanya anavyoona yeye sawa. Dua akasikia, hakuitia kapuni, lakini anafanya na yeye anavyoona sawa. Mmefahamu eh? Kwa hiyo anaomba huyu kingi, lakini kuna na wengine wanaomba vile vile mambo yao. Maombi ya huyu na ya yule na ya huyu yanaingiliana. Allah anajua kuyaseti mpaka yakawa na tija. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo man kana yuridu thawaba dunia, mwenye kutaka maslahi ya dunia, fa inda Allahi thawaba dunia wal akhirah, aelewe faida ya dunia na faida ya akhira iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo ana manage hivyo vitu. Wa kana Allahu samian basira, na Allah ni mwenye kusikia na anaona, anajua kila kitu. Kwa hiyo anaona kila kitu, anasikia kila kitu, anafahamu hatima ya kila kitu, na yeye ndiyo mpangaji na mkadiriaji bora kabisa. Man kana yuridu biamalihi ajra dunia, mtu yoyote ambaye anafanya amali yake akakusudia kwa amali hiyo apate ujira wa dunia, afahamu fa inda Allahi ma huwa a'la wa asma, kwa Allah kuna vitu vitukufu zaidi, bora zaidi. Wa huwa ajru dunya wal akhirah, vilivyoko kwa Allah, Allah anawalipa watu vizuri tu vyenye maslahi ya dunia yao na akhera yao. To anaweza akafanya jambo jema kwa ajili ya akhera, Allah akampa vyote viwili, kwa amali yake hiyo hiyo akapata maslahi ya dunia yake na akhera akawa kawekeza sana.
Mwingine akawa akafanya amali ile ile akapata maslahi ya dunia tu, akhera akawa ana zero, hana kitu. Kwa hiyo mzingatie na mfahamu Allah ndo mmiliki wa yote. Jitegemezeni kwake ili mawasiliano, mahusiano baina yenu na yeye yakiwa mazuri, mtanufaika kwenye maisha yenu ya mpito na mtapata faida nzuri zaidi kwenye maisha ya milele. Unafanya jambo lako moja, lakini linakuwa na dual target. Unapata maslahi ya dunia kwa sababu upo, na utapata maslahi ya akhera kwa sababu ndiko unakokwenda.